Pesa.
Sawa. Oh, jamani, sehemu kama hii bila kuitwa si ni hasara? Usipoitwa sehemu kama hii una hasara. Sasa niko peke yangu, tusijui wengine wame, ni uzululaji usiokuwa na faida. Sehemu kama hiyo tunatakiwa watu kama hawa wanakuja, tunasalimiana. Wakati wanafanya mawazo ya kutengeneza meli niliwitwa. Sasa nitaka kushangaa eti basi niite we wapi, utakuwa umekwama mambo mengi. Hey, wamefanya vizuri kuweka viti, walijua nitakuja kukaa hapa. Sawa. Hawa watu wameenda wapi? We Salobalo, maiki na yenyewe ipo moja, sijalawi. We binadamu, hukujua kama tunakuja?
Njoo hapa nikwambie. Nilikwambia kabisa meli inatengenezwa ukabisha. Na mimi nilikwambia kabisa hata Eriki nilikuwa naye juzi.
Angalia sasa.
Tulipanga hii meli itaenda Zambia, Tabora, itakata hapa kona kwenda Zimbabwe.
Wewe ni chisi eti.
Sasa.
Tanzania itengeneze meli. Alafu nyinyi wa haya simuliua ile MV Bukoba nyinyi.
Sikiliza. Mheshimiwa JPM, sawa.
We, hebu subiri, subiri, mnabishana nini?
Huyo anabisha hivi kwamba Tanzania, sawa. Waziri mwenyewe Mbarawa, wewe ulisoma naye?
Yule ni mjukuu wangu, maana hata mawazo nilikuwa na
Basi ndio nilikuwa namwambia huyu rafiki yangu kwamba tunazindua meli, tunaingiza kwenye maji, anakataa.
akakataa. Wajaluo bana, pana shida.
Sema naye, si huyu hapa, sema
Haina shida.
Labda tu nikuambie kwamba tusiende mbali sana.
naye. Sawa.
Mawazo ya kutengeneza meli nilikaa Mbarawa hapa, Samia hapa na mimi hapa, nikamwambia fanyeni mfanye.
Hapo tumeuswa.
Hapa tunapigwa na kitu kizito. Yaani kwamba wewe ulikana nani?
Samia hapa, mimi hapa, Mbarawa hapa, tukamwita Angelina Mabula, tupe ardhi, akatupa kuanzia hapa mpaka huko mwisho.
Sawa.
Sasa mtaki na nyie mnacheka, mlikuwepo.
Sasa mama Angelina sawa. Mama Angelina sawa, sawa tukatai. Sasa Mama Angelina amegawa ardhi hapa mpaka wapi?
Eti Alice kwanza kwenye maji.
Njoo tumsikilize. Sawa, tuendelee. Kwa hiyo
Baada ya kufanya hivyo, nikawaambia vijana, haraka sana, fanya mpango, weka chelezo. Wakaweka chelezo, wakatandika vitanda 10, wakapanga pleti, wakaanza kuinua mzigo.
Sawa.
Sasa
Ni kweli ile meli na kitanda chake ni cha mninga 6 kwa 6.
usiseme sita kwa sita, ni kitanda cha chelezo, usije ukawaza mengine, maana akili yako sasa.
Na Bukoba tutanufaika. Yaani Bukoba tutanufaika sababu hata Mheshimiwa Chalamila sawa atakuwepo, umeelewa?
Sasa manu
Tutanufaika kwa sababu tutakuwa nabeba senene, ndizi na lazima waya kwenda Bukoba, lazima maji. Maji ni muhimu.
tunawajua watu wa sifa. Hii ni MV Mwanza na si Bukoba.
Sinaenda Bukoba.
Itakuwa inapita, maana itapangiwa. Sijakaa kutengeneza ratiba.
Afadhali hilo bibi, isiende kabisa Bukoba.
Itakuwa hii
Chalamila wanaionea kwa mbele, inapita tu.
Chalamila mjanja mjanja, tutapita tu tunamsalimia. Asipate shida.
Ni kweli.
Maana tu mimi ninataka kutengeneza ratiba ya njia. Itapita Zilagula,
Wapi?
Zilagula.
Zilagula.
Itapita Yozu. Sasa utaki?
Si ndio nakusikiliza.
Ikimaliza hapo itapita mpaka kisiwa cha Ilamba. Ikitoka kisiwa cha Ilamba inapasua moja kwa moja.
Mimi nilikuwa nafikirije huyu hapo sasa. Jamaa langu nilisoma naye huyo kabisa.
Sasa
Dingile.
mimi ndio mwasibu, lete, usiweke pesa.
Oho, kumekucha.
Nizamu jamani, nizamu ya pesa, nizamu ya pesa, usiweke chini pesa.
Unamwona tabasamu?
Sasa nizamu ya pesa unaweka chini.
Si huyu hapa Mheshimiwa Mbarawa mwenyewe huyu hapa sasa.
Sasa
Ndio nilikwambia.
Mbarawa, sasa sikiliza binadamu.
Tabasamu. Mkuu wa mkoa. Abasi.
Malima.
Marima huyo.
Sasa babu, ule mpango tuliokuwa tumezungumza hapa ni siri, weka nani na gani vipi. Halafu sasa tutakutana tutazungumza. Jamani, mjukuu wangu wa mwisho upo?
Sikile.
Umemwona binamu yangu Gachuma.
Gachuma yupo.
Gachuma.
Binamu yangu.
Sasa mimi
Amepiga bonge la raba.
huyu nani, yani CCM oye!
Oye!
Tanzania safi. Dada yangu, mimi sitaki kuteta.
Unamuona huyo sasa ndio bosi Eriki huyo hapo sasa. Mpacha langu bosi Eriki.
Jamani wananchi, Tanzania inataka upendo.
Ah, bosi wangu George Musigwa.
Tumependana, Wahaya wamo, Wajaluo wamo,
Msemaji wa serikali wewe, sio George Msigwa, sema msemaji wa serikali.
Huyu ni musikaji wangu.
Wakuria wamo. Sasa hebu sogea hapa nikwambie.
Mheshimiwa Wile.
Sasa ule mpango tuliosema kule Msoma
Nimemuona wile Bukoba tu.
Bukoba.
tutekeleze.
Dada Amina Makilagi.
Tekeleza.
Dada Amina Makilagi ni mkuu wa wilaya wa huku, unamjua?
Makilagi. Makilagi dada.
Twende bibi.
Soga yangu.
Haya twende, lakini mkurugenzi Yaya Sekieti umemwona?
Nizamu ya pesa. Nizamu ya pesa, nizamu ya
Nimemuona.
Yaya Sekieti yuko hapa.
pesa. Nizamu ya pesa.
Bibi twende muda.
Sasa mimi bila kusahau, subiri kidogo.
Muda.
One more 000 stroke mkwaju. DJ, we DJ, naomba kama una Mama Samia yumo humo, namuomba sasa hivi ali na jirani yake Diamond. Twanga hapo. Watu hawezi kukaa hivyo, wamekaa tu, wamekaa tu.
Hela.
Mashehe mtatusamehe. Jamani. DJ, nipe Mama Samia, sijamsahau. Astaghfirullah.
Haya basi, DJ yuko mbali, tarudisha baadaye.
Haya, asante.
Naomba tuwapigie makofi FUTUHI tafadhali. Mwanza oye! Jamani, mmepoa sana. Mwanza oye! Punga bendera na mkono juu tuwaone wana Mwanza. Punga bendera, punga mkono juu namna ile. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Fikiria.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.